Kutoshirikishwa kwa masheha katika uuzaji wa viwanja kwenye shehia zao imeelezwa kuwa ni chanzo cha migogoro mingi ya ardhi katika shehia husika. Hayo yameelezwa na mjumbe wa sheha wa shehia Shakani, Jumanne Shija, wakati wakizungumza na maafisa wa idara ya msaada wa kisheria katika kusikiliza changamoto mbalimbali zinazowakabili wananchi.
Sitaki kuwapa funzo kwa sababu mimi sina beef sana na mambo ya sheria. Siku hizi sheha, karibuni huu mwaka wa 4, serikali kuu imeamua sheha asishirikishwe na mambo ya migogoro ya ardhi. Kiuhalisia huko nyuma ilionekana sheha anachangia 60% nadhani ya mambo hayo, lakini kumbe vile vile nahisi dawa ile imepitikana, lakini bado.
Akilitolea ufafanuzi suala hilo, afisa sheria kutoka idara ya msaada wa kisheria Salma Suleiman amesema kuna umuhimu mkubwa wa kumuhusisha sheha katika masuala yote yanayohusu shehia yake, hasa katika masuala ya ardhi, ili kuepusha migogoro mengi wakati wa uuzaji wa viwanja.
Kwa hiyo sheha anaweza kuingia, mfano kumetokezea mgogoro wa ardhi katika mipaka. Kwa hiyo sheha anaweza kuingia pale katika kuainisha baina ya Juma na Ali, yupi anaweza kufika hapa na anaweza kufika kule. Kwa hiyo sheha kwa namna moja au nyingine hatuwezi kumwacha katika masuala mazima ya ardhi. Lakini kuna swala nyingine katika kuitambua ile eneo. Kwa hiyo sheha tunaweza kumtumia pia. Kwa mfano, kaja mnunuzi katika eneo fulani, anataka kununua katika lile eneo, lakini akatoka ng'ambo huko au katoka mjini. Kwa hiyo lazima pale tumtafute sheha aweze kuthibitisha kama lile eneo ambalo ananunua mtu fulani basi ni la mhusika fulani. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine sheha lazima anaweza kuingia, lakini katika ile migogoro mikubwa ambayo unajua hasa pengine kuna migogoro ya eka au migogoro ambayo unajua hapa kweli kuna migogoro ambayo mwisho wa siku inaweza kuleta migomvi mikubwa mpaka ikapelekea pengine athari kubwa, basi sheha haruhusiwi kuingia.
Wakizungumzia changamoto zinazowakabili katika shehia yao, wananchi wa shehia hiyo wamesema kuwepo kwa miundombinu ya majengo isiyo rafiki kwa watu wenye mahitaji maalum, kuwepo kwa mabaa mengi karibu na makazi ya watu, hali inayopelekea vijana wengi kuharibika, ucheleweshaji wa kesi za udhalilishaji pamoja na miundombinu mibovu ya barabara.
Kuna mabaa tofauti tofauti ambayo kwamba yapo yamezunguka katika mazingira yetu. Hili linatupa shaka haswa katika kizazi chetu. Kiukweli kwamba mazingira haya tunaangalia kama ni wana jamii upande wa Shakani, vipi vizazi vyetu vitakuwa katika maadili mema kwa mazingira haya yalivyokuwa yapo, na shehe ikiwa nalijua hilo, tunamwomba Bisheha kwamba tayari macho ya mazingira hayo aweze kuiangaza katika nyanja hizo ambazo bila shaka anazijua binafsi. Haya mambo kiukweli katika upande wetu sisi yanatuumiza na yanatuathiri kweli kweli.
Na sheria mliokuwepo hapa, mnawasaidiaje walemavu katika majengo yetu ambayo tunayajenga? Kwa mfano, hospitali yetu hii hapa nyuma haina miundombinu ya kuingia mlemavu. Mimi naingia chooni kwenda kwa haja yangu ya kusimama na ninafanya haja yangu, lakini mlemavu anakuja anatembelea kwa mikono, yeye anaingia tu. Na huu mfano mdogo tu nimeutoa katika hii hospitali, lakini kuna majengo mingi ambayo yanajengwa pengine yana ngazi tu, hamna sehemu zile za kutumia walemavu. Kuna majengo mengine ambayo yako hayana safety zile za kuwalinda wale walemavu ambao hawawezi kutembea kwa kutumia miguu.
Na nyingine ambayo mimi nataka niigusie sana ya udhalilishaji, ipo kwa kiasi kidogo, lakini tulikuwa tunaomba msaada tujue, kwa sababu tumeona watu wanabakwa, wanalawitiwa na kudhalilishwa, wanafata sheria, lakini hatuoni mwisho wake unakuwa ni nini. Mbadala wake tu watu wanamalizia juu kwa juu.
Wakiyatolea ufafanuzi masuala hayo, msaidizi wa sheria kutoka Magharibi B, sheha wa shehia ya Shakani Mwanaisha Hamis Rashid, Na wakili wa serikali kutoka ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka Ayubu Nasor walikuwa na haya ya kusema.
Shehia ya Shakani miundombinu yake ni ya zamani na kweli haijazingatia yale mahitaji maalum kwa watu wenye ulemavu. Lakini sasa kwa upande wetu wasaidizi wa sheria, kwanza huwa tunatoa elimu kuwapatia walemavu au watu wenye mahitaji maalum. Pia kuna vifaa ambavyo wanapatiwa kwa ajili ya kuwasaidia, na huwa mara nyingi kwa sasa panapohitajika kujengwa majengo yale ya matumizi, basi wale wakandarasi wanakuwa mara nyingi katika mikataba yao huwa wanatakiwa wafanye miundombinu ambayo itakuwa ni rafiki kwa watu wenye ulemavu.
Sasa ya kupiga yapo Shakani, wanapigwa lakini wanaficha pale, hawasemi. Iliyozidi sana na imekithiri ni hiyo ya ardhi, kama alivyozungumza mjumbe wangu wa sheha. Ya ardhi ipo mingi tena sana tu, lakini mingi sana ipo mahakamani kama alivyozungumza, hatujapata fatua zozote, lakini mizozo mingi ya ardhi ipo kwenye mahakama. Inapokuja kwangu tunakaa cha kwanza cha pili vikao, baadaye zinashinda zinaenda kwa mkuu wa wilaya. Kwa mkuu wa wilaya akishindwa, wanaambiwa nendeni mahakama ya ardhi, kwa hiyo zinamalizikia ardhi.
Changamoto kubwa katika kesi yoyote ile ya jinai basi ni ushahidi, na kitu chochote kile mahakamani kinakuwa kinaamuliwa kwa mujibu wa ushahidi ambao umewasilishwa. Sasa inawezekana pengine ni kweli mitaani kuna mbakaji amebaka na tunafahamu sote tunajua, lakini sasa ukija kwenye uhalisia wenyewe ushahidi uko wapi? Inawezekana pengine kwa umuhali hatutaki kutoa ushahidi, mashirikiano hamna, na mwisho wa siku tunakuta ile kesi imekaa tu, yani hatujui tuanzie wapi.